Familia ya Mzee Sakwa na waombolezaji wote, Bwana Yesu asifiwe. Kwaya, tumsifu Yesu Kristo kwa kuimba na kusali. CWA, Strong in Faith. Asanteni sana. Mimi naitwa Mheshimiwa Frederick Washika Watitwa aka Zima Kelele Washa Maendeleo, MCA kutoka Matungu, Mayoni Ward. Mimi nikisimama hapa, familia ya mzee, mzee amenilea kwa maisha ya hii duniani. Nilikuwa na baba wawili. Baba wa kwanza ni ule wa kufanya ile kitu. Baba wa pili ni ule ambaye alinionyesha maisha na akaniambia hapa njia ya kusurvive ni huyu mzee ambaye amelala. So nikisimama hapa mimi nataka tu kusema kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya mzee wetu Sakwa mahali pema pake. Na mimi mzee Aburembo Edwa, sawa sawa, mzee Handera ndakakhola naye ikasi bulayi, ndakhola ndi ikasi nende Mike bulayi, and Mike, I'm still loyal. Ese ndetsitsanga musiasa, mzee niwaruma musiasa, niyambola siasa sotsitsanga khubura tawe, otsitsanga khutema. Nanotema wabe nende imani wabura ni sawa, nokwa khandi otema rulakho. So na mimi nikaenda huko akanisupport, akahakikisha kwamba advice yake nilipita kura kule Mayoni Ward. Nashukuru sana. La pili, mnajua sisi ni wanasiasa na nimeona wenzangu hapo wameongea mambo mengi ya kisiasa. Mimi nataka kuambia kwamba ishida, sawa sawa sawa, ishida yefu khuli nayo ama shida ambayo inakumba Wakenya, wale watu ambao wamepigiwa kura wamesahau kazi ambayo walipigiwa kura, wanaangalia tumbo zao, wanahangaisha wananchi. Na mimi siogopi kusema kwamba nchi ya Kenya saa hii tuko mahali pabaya. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kadi yetu ya NHIF imezimwa, haifanyi kazi saa hii. Pesa ile ya Linda Mama imezimwa, wamama wetu wanahangaika. Saa hii ukienda Butere hapa, mama ambaye anaenda kujifungua anaambiwa alipe shilingi 20,000. Ukienda pale level 4 Matungu unaambiwa ulipe shilingi 5,000, na vitu ambayo ilikuwa ni service ya wananchi ya free. Maneno ya education fund, hiyo maneno bado haijaongelelewa. Wazazi wetu wako na pressure, watoto wetu wanaumia kule ma university, alafu tunasema tuko na serikali. Mimi nasema kwamba wabunge wetu muache kujificha, kwanza kuonekana usiku, mkuje mweleze wananchi wa Kenya ni nini mlienda kufanya Nairobi. Muache kujificha. Mlipiga kura ya yes ikahangaisha nchi, karibu nchi ichomeke. Mumewacha hiyo, mumeenda maneno ya kutoa Gachagua kwa ofisi. Hatukatai Gachagua ako na makosa ya kusema kwamba yeye anatafuta share za kwa Mount Kenya. With due respect, I'm asking our elder brothers ambayo tuliform nao government, Mr. Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, where is our shares? Wakati ule mtu anaongelea shares za watu wa Western, shares za watu, anaongelea shares za watu wa Rift Valley, anaongelea shares za watu wa Mount Kenya, shares za Western, nani ambaye anatetea watoto wetu? Watoto wetu wamesoma, wamemaliza university, wakili hapa anang'ang'ana kuandika wengine Nairobi. Musalia Mudavadi, anza kuleta list ya watoto ambao uliandika. Moses Masika Wetangula, you are the third in command in this government. Anza kuleta watu ambao umeandika kazi. Muache kutubeba ufala, muache kutubeba ufala. Sisi tunapiga kura hapa chini na tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu 2027, Mwenyezi Mungu akitupa uzima. Iko sawa, iko sawa. Imeshika, haijashika? Kama imeshika, piga makofi basi. Basi mimi niko na mchango wangu hapa wa shilingi 5,000. Mimi nafanya kazi katika kaunti ya Kakamega, na nikimalizia kabisa, Mheshimiwa Sakwa, Mheshimiwa Osundwa, ulitufanyia kazi na bado mimi niko loyal kwako kwa sababu umenilea, mfuko yako ililisha watoto wangu.
Mheshimiwa huyu alisimama kura ya ugavana. Wakati alisimama kura ya ugavana, akaona kura zake hazijajaa. Aliniita na akaniambia kwamba Fernandes Barasa ndiye amepita kura ya ugavana. Tumsupport afanye kazi yake ya miaka ngapi? 5. Ikifika 2027 kama atakuwa amefanya kazi mzuri, tufanye nini? Tumrudishe. La pili, watu ambao wanaletea kisirani kaunti ya Kakamega wajue Fernandes Barasa alikuwa na kompyuta watu wawili, Michael Suna na Cleophas Malala, na hao watu wawili wamenyamaza, wamepea Barasa time ya kufanya kazi. Sasa wale ambao wameenda kujisanya kule Nairobi wakianza kuharibu jina ya Fernandes Barasa, tunasema shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Neba mama ende bazee notira inyama wara munwa nikhandola omundu upakulirwe ingokho walalondakho tawe olatikha kama ifisi. Ukipewa seneta, fanya kazi ya seneta. Ukipewa women rep, fanya kazi ya women rep. Ukipewa waziri, fanya kazi ya uwaziri. Asanteni sana, asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa si mmesikia hiyo siasa? Sasa wengine wa introduce, si ndio? Siasa imeisha.
Haya, Mungu ni mwema